Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii pendwa kabisa ya Credibility Generation. Leo tunaenda kufanya maombi kwa ajili ya wote wanaoteswa na nguvu za kichawi ama wachawi, waganga, na upo katika kijiji hatari, umetishiwa mpaka kufa. Ongozana nami katika mafundisho haya mwanzo mwisho, hakika hautabaki kama ulivyokuwa. Mungu anaenda kutendea jambo kubwa ndani ya maisha yako, na maisha yako yanaenda kuwa na mageuzi makubwa, na hakika utakuwa ni mwenye furaha na kumshuhudia Yesu kwa sababu ya matendo yake makubwa ambayo ametenda katika maisha yako. Vile vile usiache kusubscribe katika chaneli hii pendwa ya Credibility Generation ili uweze kupokea masomo na maombi tofauti tofauti katika nyakati tofauti. Hakika utajengeka na kuimarika kiroho kwa sababu Mungu tayari ana makusudi makubwa sana. Wewe unayeteswa na wachawi au uchawi na waganga na upo katika kijiji hatari na umetishiwa pengine mpaka kufa kwa sababu ya maisha yanayokuzunguka. Hivyo wachawi na waganga wana hila nyingi sana, kama zile zinazotumiwa na mapepo na shetani. Lengo lao kubwa ni kukuweka mbali na Yesu ili wakuangamize. Utaona magonjwa yasiyoisha kabisa yakifuatana katika familia yako. Leo unaugua ni baba, kesho mama, kesho kutwa watoto. Wanajaribu kutumia mbinu za kila namna ili wakutoe kwa Yesu na kukuangamiza kabisa. Wakati mwingine unaweza kwenda hospitali za kawaida na hata zile kubwa kwa maana ya ngazi za juu, na matatizo yako yasionekane. Si kwamba hauumwi, unaumwa, lakini ni kwa sababu ya hila za kichawi, waganga na shetani. Lengo lao kubwa ni wakuangamize. Wakati mwingine unashuhudia mauzauza nyumbani kwako, mara unasikia sauti na vitu usivyoviona, harufu, na unaona vitu vya ajabu nyumbani ama njiani unapokuwa ukitembea. Lengo lao wakufanya uwe na hofu na wakuangamize kabisa. Unapata uchovu, na wakati mwingine unapata uchovu wakati wa kusoma neno la Mungu. Huwezi kusoma kabisa na huwezi kuomba kwa kutumia jina la Yesu. Hizo ni nguvu na hila za kichawi. Lengo lao wanakutafuta ili wakuangamize. Unapokea ushauri mbaya kutoka kwa watu wanaotumiwa na shetani. Lengo kubwa ni wakuangamize kabisa. Uchumi wako unadidimizwa kwa makusudi kwa sababu ya gharama za matibabu. Kila siku hospitali, mara kwa waganga, matatizo hayaishi. Lengo lao wakuangamize kabisa. Wanafunga ufahamu kwa watoto wako, hata shuleni wanakuwa wa mwisho kitaaluma. Matatizo hayaishi, wanakutia nuksi, yani hupatani na ndugu zako, kila siku ni migogoro. Hizo ni hila za wachawi na waganga. Lengo kubwa kwao ni wakuangamize na wakutoe kabisa kwa Yesu ili wakumalize kabisa. Wanakufanya wewe uwe wa kushindwa mahakamani. Hata huna hatia, huna hatia kabisa, lakini hushindi kesi, pesa yako mpaka inaisha. Lengo wa kuangamize kabisa, usiwe na uwezo wa kuyamudu maisha yako, uwe na hofu. Lengo lao kubwa ni wa kuangamiza. Wanajaribu kuchukua alama za vitu vyako, wanachukua alama za nyayo zako, wanachukua alama za viganja vyako, harufu yako, vivuli vyako, picha zako na ndugu zako. Wanachukua, wanaiba nyota zako na ndugu zako. Wanachukua nyota zako na nyota za ndugu zako.
Majina yako, lengo kubwa wakufanyie mabaya kwa hila zao, wakuangamize na uwe mtu wa kuteseka na kutabika. Usihofu, Mungu yuko pamoja na wewe. Mtu wa Mungu anaenda kupigania. Wako bize kwa ajili ya maisha yako, usiku si usiku wala si mchana, hawalali. Si kwamba wewe una pesa kuliko watu wengine, kwamba si kwamba una pesa nyingi kupita watu wengine. Kuna roho wachafu wanakuvisha ili usipate kibali hata kwa majirani zako, lengo lao wakuangamize kabisa. Ndugu msikilizaji, hizi ni hila za Ibilisi. Lengo kubwa hakutakii mema, ni kukuangamiza. Wanafanya vikao kwa ajili yako kule kijijini, wewe upo mjini, unashuhudia matatizo hayaishi. Lengo maisha yako ya mjini ya kushinde, urudi kijijini wakuangamize kabisa. Wewe ni mmiliki wa taasisi na mali, unashuhudia wafanyakazi wanaugua. Taasisi ni halali, lakini wafanyakazi wanaugua. Shuleni wanafunzi wanaugua, wengine wanaangushwa na mapepo. Wanajaribu kuondoa kibali ili taasisi yako ishindwe na ishindwe na taasisi yako isipate kibali. Watu wachukie taasisi yako, taasisi yako ichukiwe na watu. Ndugu unayenisikiliza kwa sasa, usipuuzie, ipo njia. Simama, simamisha mambo yako unayoyafanya kwa sasa. Omba nami, omba nasi kwa imani ya jina la Yesu Kristo, sawasawa na Zaburi ile ya 103 mstari wa 3, akusamehe makosa yako yote na kuponye magonjwa yako yote. Omba toba kwa ajili yako mwenyewe na kwa ajili ya vitu vyako, ili kuungamanishwa na baraka za Yesu Kristo. Omba nami, tamka kwa ushindi, ukirudia maneno haya. Ee Bwana Yesu, Mungu uliye hai, niko mbele yako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa makusudi na hata nilizotenda kwa bahati mbaya. Nisamehe waliokukosea na wale waliokukosea kwa sababu yangu. Ninaahidi kutotenda dhambi tena, na ninaona na kutambua siwezi kuishi bila wewe Yesu. Nioshe kwa damu yako. Amina. Ndugu msikilizaji, sasa umeambatanishwa na upo katika mbaraka wa Yesu Kristo, kwa sababu uko ndani ya Yesu Kristo na anakutambua kihalali kama mwanaye. Na usirudie dhambi tena. Yesu Kristo analo kusudi kubwa ndani ya maisha yako na anaenda kufanya mageuzi. Hakika nguvu za giza, wachawi, waganga na shetani havitapata nafasi, kwa sababu tayari uko ndani ya Yesu Kristo. Tafadhali weka mkono wako wa kuume juu ya kichwa chako na uambatane nami kwa maneno haya. Tamka kwa ushindi, rudia kwa ushindi maneno haya. Rudia kwa ushindi maneno haya ukiamini kwamba Yesu Kristo anaenda kufanya jambo kubwa na la pekee ndani ya maisha yako kupitia jina lake la Yesu Kristo. Mwambie Yesu, Ee Bwana Yesu, niko mbele yako kwa sababu ulisema kupitia maneno yako, Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Pia ulisema kupitia Yeremia 1 mstari wa 12, naliangalia neno langu ili nilitimize. Pia ulisema kupitia kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Pia katika kitabu cha Yohana kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naamini Yesu umenifungua kwa sababu ya ahadi yako katika maneno yako. Naomba uponyaji katika ukoo wetu, familia yangu, Afya yangu, uchumi wangu, ndoa yangu, maisha yangu kwa ujumla. Ulitendea wengi kwa matendo makubwa. Bartimayo kipofu ni wewe uliyemponya mpaka kuweza kuona na yeye akafurahi. Hivyo Yesu, sina mashaka na wewe. Naomba uniponye, ninaomba unibariki, bariki taasisi yangu. Wachawi, waganga, mapepo na shetani hana nafasi na ashindwe kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Na taasisi yangu naiweka mikononi mwako, na uchumi wangu umepona kwa jina lako Yesu Kristo. Nimeomba haya machache nikiamini kwamba utatenda, na hata yote ambayo sijakuomba ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa maombi haya, umeomba kwa imani na kwa ushindi. Yesu Kristo tayari amefanya mambo makubwa ndani ya maisha yako, na hakika utashuhudia matendo makubwa ndani ya maisha yako. Hakikisha usimwache Yesu na usirudie dhambi tena. Hakikisha unakaa ndani ya Yesu. Nenda ibadani, ongozana na wanaoenda kusali katika jina la Yesu Kristo. Nenda makanisa mahali popote pale ulipo, liwe ni kanisa la FPCT, Free Pentecostal Church of Tanzania, FPCT lililopo mahali popote ulipo, nenda kasali. Liwe ni kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God, TAG, nenda ukasali. Iwe ni kanisa la EAGT, nenda ukasali. Ambatana, ongozana na watumishi wa Mungu, utapokea ushauri na maombi mbalimbali. Lakini pia kwa maombi na ushauri kutoka kwangu, tafadhali usiache kuwasiliana nami kupitia simu nambari, na simu hii unaweza ukatuma message ukapiga ama ukatuma ujumbe mfupi kupitia WhatsApp. Na namba ni 0786 61 42 mwisho 10. Nitarudia 0786 61 42 mwisho 10. Na Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu akubariki sana. Amen.